Na unazungumziaje operation hii iliyofanyika leo?
Nazungumzia kwa uchungu kwa sababu si kama kina mama tunajikwamua, hatuwezi mambo ya uchangudoa. Kama mimi na M-Pesa, hatujui tunaenda wapi, tunaanzia wapi. Vitu vyetu vimechukuliwa, hatujui tuende wapi. Tukienda huko Nyegezi, Nyegezi pamejaa, Kiloleli pamejaa. Mitaji yenyewe ni kama hiyo milioni 2, milioni 1. Hatuna uwezo kulipa maduka.
Na nini sasa wito wako kwa serikali kuhusiana na swala hili lililotokea leo?
Tumeumia. Tufikiriwe sisi, wamefikiriwa machinga kupelekwa kule. Sisi wa M-Pesa, mobile bank, yani ni watu wa kujitegemea, si ndio? Tutaenda wapi? Hatujui wala tujapangiwa eneo la kwenda. Kama wamachinga waende Kiloleli, Nyegezi, wapi? Sisi wa M-Pesa hawajatuambia sehemu ya kwenda, hatujielewi wala hatujitambui. Na sisi wengine, sisi ndio baba ndio mama.
Mjini kwa muda mrefu. Kuhusu swala la kuondolewa machinga mjini, ni kweli yani watu wengi limewasikitisha, yani ni kitu ambacho yani kwamba sawa taarifa walipewa, baada ya kuwa wamepewa taarifa, lakini hawakuwa na maeneo wale watu waliowapa taarifa ya kuwapeleka machinga. Machinga waliopo ni wengi, ni wajasiriamali ni wengi, yani ni wengi kiukweli kweli, kwamba yani katika kumbakumba hii haikuchagua mtu wa aina yoyote, yani kwamba mjasiriamali wa aina yoyote atakayekuwa amebaki hapa mjini, wote ni kwamba wote, Makoroboi imevunjwa, Tanganyika imevunjwa, watu wote wamesomboa vitu vyao, na kulikuwa na vitu ambao watu wamelaza mizigo yao kwenye mabanda yao. Kwa hiyo wamekuta yani wamevunjiwa na mizigo imeondoka, na watu wamevunja usiku, wanavunja usiku wakiwa watu hawapo. Umeona? Na maeneo naam.
Unaisemaje hali hii? Hali hii unaisemaje wewe kama mmoja wa machinga?
Kiukweli kwamba serikali hapa naweza nikasema kwamba inatoa matamko kama vile yani kukurupuka, kwa sababu maeneo yanakuwa hayapo ya kuwapeleka wale watu. Hamna maeneo ya kuwapeleka wale machinga. Hamna maeneo waliotutajia Nyegezi, wakatutajia Sinai, wakatutajia na huku Kiloleli. Maeneo yameshajaa tayari. Watu wa Nyegezi tu wenyewe waliopo pale stendi Nyegezi ni kwamba wameshajaa lile eneo, na watu wanatakiwa kwenda pale ni watu kama 300 na 300. Wale watu 300 wameshajaa na bado kuna wengine ambao wamekosa maeneo na ni pale pale Nyegezi. Kwa watu waliotoka mjini huku hamna sehemu ambapo wamepata, yani hamna eneo lolote la kuwapeleka na hamna sehemu yoyote ya kwenda kufanyia biashara.
Juma Athmani, ni mjasiriamali wa siku nyingi hapa mjini. Niko Liberty, nahusika biashara zangu ni M-Pesa na magazeti. Kiujumla hii hali imesikitisha sana, maana hakuna ambao halijamgusa hili swala. Limemgusa kila mtu, si machinga, si mjasiriamali, hali ya kuwa hata wenye maduka hali imekuwa ni tete. Ina maana hawaelewi yatima ni nini. Maana kama unavyoona sehemu za kwenda kufungua pamefungwa makamba, watu wamepata hasara. Kwa maelekezo wanavyosema kwamba machinga walikopelekwa sio maeneo rasmi, sio maeneo rafiki. Kwao ni utata ya. Kwao hatuelewi yatima ni nini.
Labda wewe kama mmoja kati ya watu ambao ni mamachinga hapa mjini, unalisemaje kuhusiana na hili?
Mimi ni mjasiriamali kwenye upande wa machinga, kwa siwezi nikajiita machinga, lakini kimjumuisho wa serikali wananijumuisha na mimi ni machinga.
Ndio.
Kwa hii hali sio nzuri. Yaani ukizingatia na hali ilivyo, uchumi umeyumba, unaona? Alafu ni mwisho wa mwaka, kwa hiyo matukio yamekuwa mengi na hisi kama itaongeza matukio zaidi, unaona? Hali itakuwa ni tete sana. Kwa kiujumla hali ni mbaya.
Nasi Josephat Warioba.
Na Warioba, unazungumziaje operation hii iliyoendeshwa?
Yaani operation hii kwa kweli ni ya kushtukiza, maana sisi machinga hatujapangiwa maeneo yoyote. Ila serikali inasema kwamba machinga tumepangiwa si wapi Nyamhongolo, si wapi huko, lakini hamna maeneo ambayo tumeonyeshwa. Tunahamishwa, lakini hakuna sehemu ambayo tumeonyeshwa kwamba mnaenda sehemu fulani. Yaani ni hii imeshtukizo tu, yani hatuna taarifa yoyote ile kwamba labda yani taarifa ametoa tu, lakini maeneo hatujaonyeshwa. Unaona? Kwa hiyo tunaomba sisi serikali iangalie hili sakata, watatusaidieje, maana hatuna sehemu ya kwenda. Watu tunahamishwa, lakini hatuna sehemu ya kwenda ya kufanyia biashara. Wanatuambia tuhamie si Buzuruga, lakini hamna eneo lolote la kwenda kufanyia kazi. Sisi tutafanyeje? Na haya maisha tunaona watu na mikopo.
Muda kidogo ili tujipange tuweze kurudisha mikopo ambayo tumekopa. Sasa kipindi hichi cha biashara ambayo inatakiwa tutafute ada za shule kwa ajili ya wanafunzi kupeleka shuleni, Ndio mtu anakufukuza sasa hivi. Hebu niambie, utapata nauli kwanza kwenda kusalimia wazazi? Ada ya shule kwa ajili ya watoto? Hebu niambieni hapo. Ilikuwa inatakiwa tupe muda kwenye mwezi wa kwanza, tumeshapeleka watoto wetu shule. Tayari wanatuondoa sisi, tulikuwa hatuna shida. Tungeenda maeneo ambayo wametupangia, tukajipange tuanze ile kipindi cha masika, wateja waanze kutuzoea, lakini sasa hivi wametuondoa ghafla ghafla mno.
Na kwa staili hii sasa, je, hiyo mikopo mliokopa mnairejeshaje?
Sasa hapo ndio tunafikiria sasa, sijui serikali itatujali au sijui itakuwaje sasa.
Kwa maeneo ambayo yametengwa, je, mmeshajaribu?
Ile sasa wateja wetu ambao walikuwa wametuzoea kuja katika eneo letu. Sasa kule mteja wetu atajuaje kwamba tumeenda sehemu gani sasa?
Ni nini wito wako kwa serikali?
Wito wangu wa serikali ilikuwa inatakiwa tufikirie ile wametupeleka mno ghafla ghafla maeneo ambayo ni mapya. Ilikuwa inatakiwa tuanze mwaka ule mpya kwa ajili ya kwenda maeneo mapya. Tuanze huo mwaka 2017. Sasa hivi wangetuache kwanza tukamalizie kipindi hapo.
Maeneo mliopelekwa sasa hivi, je, miundombinu yake yanafaa kufanyia biashara kwenu nyie?
Bado haijakaa vizuri. Bado haijakaa vizuri.